Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na hivi karibuni mlikuwa nafikiri baadhi ya watiania wameshaanza kuwaitaita kuwaelezea nia zao. Nafikiri baadhi yenu na mtaitwa na wengi, na kipindi hiki mtakuwa na press conference nyingi, haipiti siku mbili tatu kwa mnawaita, na kila mmoja atajieleza kwa nini anataka kugombea. Sasa sisi chama mkoa tukaona ni vizuri kwamba wale watakao waiteni tunawasihi na tutawashauri kwamba wewe kama utaitisha waandishi wa habari kuelezea nia yako, basi elezea kwa nini umetaka kugombea bila kutoa tuhuma kwa yeyote. Si sio busara. Wewe umekuja unaomba nafasi hiyo, watakayeamua ni wapiga kura na mchujo wa vikao. Kwa hiyo sio busara wewe kushaitisha waandishi wa habari. Kama utataka kufanya hivyo, basi uelezee nia yako bila kumtuhumu mtu, kumsema mtu, kumkejeli mtu. Sio jambo la busara ndani ya chama chetu, kwa sababu wote mnaogombea ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na endapo nyinyi ndugu zetu wanahabari mtakuwa mnapokea taarifa ambazo mnaona labda zinaweza kumkwaza mtu au kukwaza chama, tungependelea, kwa sababu ndio msimu wa uchaguzi huu ndani ya chama, basi tukawa na balance story. Maana nilishawahi kupitia baadhi ya mitandao hivi, utakuta mtu labda ana chuki na mtu mwenye nia fulani, basi unalidaka tu, unaanza unalitoa bila kuwasiliana na chama au kuwasiliana na muhusika ambaye ametuhumiwa, ambalo sidhani kama ni jambo jema. Nyinyi wote professionalism, hata sisi ambao hatuna taaluma ya uandishi wa habari, hakuna mtu asiyojua kubalance story, lakini itachekesha kuona kwamba mwandishi mkongwe wewe unapokea habari alafu huja balance unarusha tu. Kwa hilo tumeona ni vizuri tukaelezana. Kwa hiyo narudia tena na kuwasihi wale wote watakaoonyesha nia, ikifika kipindi waelezea, mimi fulani fulani nataka ikifika wakati au muda unakuruhusu, bila kumkejeli yoyote, kumtuhumu yoyote, kumtukana, kumdhihaki, sio huruka ya wana CCM. Kwa hiyo msema tulisema mapema ili kwa sababu tumeona tayari kuna wana CCM wameshaanza kujitokeza kuonesha nia na kutangaza nia zao.
Jiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Oktoba. Na hiyo Oktoba tunatiki wala isikubabaishe. Tulikuwa nayo kipindi kile cha nyuma, tulikuwa tunasema tunachukua, tunaweka. Mbona mjibu sasa? Anawauliza. Kule nyuma tulikuwa tunasema tunachukua, tunaweka. Ndio hiyo hiyo sasa. Tumekuja safari na mtindo mpya. Na Chama cha Mapinduzi tuliwaambia siku tulipokutana kwamba tumeweka msingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Oktoba tunakamilisha kazi, ndio hiyo tunatiki. Maana madiwani watakuwa CCM, wabunge CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kura zitajaa mpaka zitamwagika.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.